Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wengi tumekuwa tukichukulia swala la mfanyakazi au dada wa kazi nowadays it's something very weird. Sijui unanielewa. Yani ni watu ambao wakuwa nao makini sana, kwa sababu tumekuwa tukiona matukio mengi makubwa ya kushangaza, ya kusikitisha yakifanywa na madada wa kazi, na kama utakuwa ni mpelelezi vizuri, unaweza ukagundua hiki kitu. Siku hizi wadada wa kazi wamekuwa ni noma sana hata kupatikana kwao. Yani ukimtaka mdada wa kazi, by the way, sasa hivi you really struggle kumpata, kwa sababu of course tunafahamu wengi walikuwa wakichukuliwa kijijini, eh. Yes, lakini siku hizi pia imani za kishirikina, lakini pia wengi siku hizi they are very educated. Ukakuta mtu ambaye anafanya kazi za ndani pia price zao, thamani zao zimepanda, lakini pia matukio yao yamepanda zaidi, yani wana matukio makubwa kweli kweli. Hii ni moja kati ya video ambayo imeinua hisia za watu wengi baada ya kuiona katika mtandao wa Instagram. Hii video ambayo unaiona hapo na huyo dada unayemuona hapo kwenye screen yako sasa hivi ni msichana wa kazi za ndani ambaye anajulikana kwa jina la Rose. Rose asili yake na nyumbani kwao ni Kenya. Haijajulikana ni taifa gani ile ambalo yeye Rose ameenda kufanya kazi by the way. Sasa hapa ni siku ambapo Rose alipokuwa anaondoka, anamwaga bosi wake by the way pamoja na watoto, anarudi nyumbani kwao Kenya. I don't know, it's like maybe anaenda kusalimia and something like that, then atarudi. Sasa hii ni reaction ambaye imeibua hisia za watu wengi sana baada ya alivyokuwa akitaka kuondoka, sijui unanielewa. Yani wale watoto wameonyesha kumu appreciate, wanamlilia, sijui unanielewa. Yani imekuwa ni video fulani very emotional. Watoto wale ambao wanaishinda nao nyumbani ni watoto ambao wanampenda sana, sijui unanielewa. Angalia kwenye hiyo video uone hayo mapenzi ambaye Rose alikuwepo nayo kwa hao watoto pamoja na familia. By the way, hii ni funzo kubwa kweli kweli kwa watu ambao wamekuwa wakiishi na watoto wa watu, I mean wafanyakazi ambao wametokea sehemu tofauti tofauti, lakini pia kwa wafanyakazi kuangalia treatment, jinsi ukimpenda mtu pamoja na watoto wake, jinsi ambavyo wanavyokuwa wanakulipa, sijui unanielewa. By the way, hii pia ni video ambaye watu wengi wamelia due to the comment nilizozisoma na watu wengi kweli wana kitu cha kujifunza hapa. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, ulishawahi kuishi na dada wa kazi au ulishawahi kulelewa na dada wa kazi ambaye siku alipoaga kwamba anaondoka, nyumba nzima inakuwa ina simanzi kwa ajili ya kumkumbuka? Hebu tuambie, tutagie jina lake hapo chini. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.